Sasa tujifunze juu ya kusudi la Mungu ndani yako, ambapo nifundisha kwamba kila mtu ndani yake ana kusudi la Mungu. Sasa kwa sababu nakuwa na wageni, ili wote tuungane kwa pamoja na ili tuelewe wote kwa pamoja, niwe kama narudi kidogo nyuma, alafu baadaye tuunge pamoja. Nije nikuelezee sasa kusudi pale. Tulisema kusudi ni nini? Tukasema unaweza ukaandika mwandishi mzuri, kwa sababu tunajifunza, alafu baadaye tutamwona Mungu akitusaidia. Tulisema kusudi ni nini? Nikasema kusudi ni wazo la Mungu analoliweka au aliloliweka ndani ya mtu kwa ajili ya utukufu wake. Kusudi ni nini? Kusudi ni wazo la Mungu aliloliweka ndani ya mtu kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo yeye anatusamehe dhambi zetu kwa ajili yake mwenyewe. Anatusamehe makosa yetu kwa ajili yake yeye mwenyewe. Sio kwa sababu yetu, sio kwa sababu ya uombaji wetu, sio kwa sababu ya utakatifu wetu, sio kwa sababu ya maisha yetu na mahusiano yetu sisi na yeye. Kwa ajili ya utukufu wake yeye mwenyewe. Kwa anatusamehe kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Sasa Mungu ameliweka wazo lake ndani ya watu wake, sio kwa ajili yao, kwa ajili ya kwake mwenyewe. Anataka akutumie yeye kwa manufaa yake. Anataka kugusa taifa ili aliguse, anakutumia wewe. Wewe unakuwa mkono wa Mungu duniani kwa ajili ya kutimiza makusudi aliyoyataka yeye. Mungu yuko hivyo. Tukasema namba mbili, kati ya mtu na kusudi. Namba mbili, tukasema kusudi ndilo lililotangulia kabla ya mtu. Kusudi ndilo lililotangulia, kusudi ndilo lililoanza kabla ya mtu. Kati ya kusudi na mtu mwenyewe, kilichoanza lilianza wazo, baadaye ndo ukaja wewe. Mungu kwanza alianza wazo la tumfanye mtu kwa sura yetu ili akavitawale, kwamba kabla huyu mtu hajaja, lile alilolitaka Mungu litokee tayari lipo. Huyu mtu anakuja kwa ajili ya kuliendeleza kusudi ambalo Mungu alikuwa amelikusudia. Huyu mtu anakuja kwa ajili ya kulitunza, ya kuliimarisha, lakini tayari Mungu alishachora mchoro. Kwa hiyo huyu anayepita anapita kwenye ule mchoro ambao tayari Mungu alishauchora. Sasa kati ya kusudi la mtu, kati ya kusudi na mtu mwenyewe, kilichoanza lilianza kusudi, alafu mtu akafuata. Kwa kati ya kusudi na wewe, cha kwanza kilichoanza ni kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Kwa kila mtu ana kusudi la Mungu. Mimi ninalo na wewe unalo. Kila mtu ana wazo la Mungu ndani yake. Mimi nina wazo la Mungu liko ndani yangu. Yamkini hiki ninachofanya ndio mawazo na ndio sababu iliyomlazimisha Mungu mimi nije duniani ili nifanye hiki. Na wewe unachokifanya yamkini ndio sababu, ndio wazo ambao lilimlazimisha Mungu uje duniani ili ufanye unachofanya. Kwa mengine tunaoyafanya, tunayafanya kwa sababu ndio mawazo ya Mungu. Mungu alitaka huyo awe hivi, Mungu alitaka huyo awe hivi, Mungu alitaka awe hivi. Karibu kila mtu kuna namna Mungu anataka awe. Huyo anataka awe hivi, huyo awe hivi. Yeye Mungu ni Mungu ambaye anaujua mwisho wako hata kabla tu ya mwanzo. Anaufahamu mwisho wako, na yeye ndiye Mungu autangazaye mwisho kabla ya mwanzo. Anajua Kevi ataishia wapi, anajua wewe utaishia wapi, anajua mimi nitaishia wapi, anajua wewe utaishia wapi. Anasema huyu akukuruke tu kadiri awezavyo, lakini ataishia pale. Hata wewe anakuambia utaishia hapa. Kwa kila mtu Mungu anajua ataishia wapi, atafikia wapi, atakuwa nani, ana kesho ya namna gani. Ndio maana usimdharau mtu usiyemjua, maana kila mtu amebeba kitu ndani yake. Jipige makofi, umebeba kitu ndani yako. Wewe sio wa kawaida. Gonga na jirani yako mwambie, laiti ungejua umekaa na nani leo hapa, ungejipendekeza sana. Mshike mkono jirani yako hata kama amenuna sana, mwambie utamuelewa tu jamaa mbele. Huku mwanzoni huwezi kumuelewa, anahitajika sana utulivu, kwa sababu hana kukutia moyo, anataka kufundisha. Haleluya. Unajua wewe anayekutia moyo, nakwambia hutainuka, unasema wow, ananitia. Mimi sikwambii hivyo kwanza. Mimi tujifunze. Tuko pamoja. Gonga na jirani yako upande wa kushoto na kulia, mwambie ungejua umekaa na nani hapa. Mshike tena mkono, mwambie ungejua tu uko na mtu wa namna gani hapa. Haleluya. Mwambie tena usoni, mwambie ungejua umekaa na mtu wa namna gani hapa. Mwambie laiti ungejua ni nani anayekuomba maji. Tayari umjui anayekuomba maji, lakini kama ungekuwa unajua ni nani anayekuomba maji, huyo anayekuomba maji ungemuelewa tu. Lakini kwa sababu adui amekufunika, leo tunamfunua huyo jirani yako ajulikane kwa jina la Yesu Kristo, na makusudi ya Mungu yazihirike kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukasema amina. Unaweza ukasema ameni kubwa. Sema kwa damu ya Yesu, yale makusudi ya Mungu yaliyozuilika kwenye maisha yangu leo yatatimia tu kwa damu ya Yesu. Na roho yoyote inayonitoa kwenye makusudi ya Mungu ijiandae kuniachia niwe yule aliyekusudiwa kuwa yule. Umekusudiwa kuwa nani? Vile Mungu amekusudia niwe. Kama Mungu amesema wewe utakuwa mfanyabiashara, full stop, lazima uwe mfanyabiashara. Wewe utakuwa mwana maombi, lazima uwe mwana maombi. Wewe utakuwa mtu fulani, lazima uwe vile ambavyo Mungu alikukusudia. Sasa lililoanza ni wazo la Mungu. Kuna sababu ya Mungu kunifanya mimi niwepo. Kwako wewe kuna sababu ya Mungu kufanya wewe uwepo. Kila mtu kuna sababu ambayo ilimsababisha Mungu awepo, ili aje ayatimize mawazo ya Mungu. Kwa mimi nayatimiza mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu, kusudi la Mungu. Sababu ya mimi kuweko, liko kusudi la Mungu ndani yangu. Na wewe liko kusudi la Mungu ndani yako. Sasa tunataka tujifunze kitu kimoja. Kila mtu unayemuona duniani atakufa. Hata mimi nitakufa. Kuna siku nitaondoka yani. Gonga na jirani yako, mwambie unajua kuna siku utaondoka. Au hutaki kusikia hiyo habari. Gonga tena na jirani yako, huyo unayegonga naye kuna siku ataondoka huyo. Gonga naye. Amegoma. Haizuiliki hata ukigoma. Kwa sababu lazima uondoke. Haleluya. Watakaoondoka, haleluya. Watu hapa ndo hatutaki kusikia. Watakao kuwa matajiri, haleluya. Punga mikono matajiri wajao. Watakaoondoka baadaye wako hapa, haleluya. Namuona Mama Tina amegoma kabisa kupunga mkono. Sasa hapana, hii hatari. Hii kama naumba sasa. Kuondoka kupo. Ukifika wakati unaondoka. Lini mimi nililetewa mgonjwa mmoja hapa, nikawa namuombea katikati hapa ibada. Wakati namuombea hivi nikamwombea, nikamwangalia, nikapita mara ya kwanza. Sauti inaniambia hata unayemwombea hayupo huyo. Nikapita tu mara ya kwanza. Nikazunguka ibada ya katikati, nikarudi tena mara ya pili. Wakati narudi tena Mungu ananiambia hapa hayupo hapa. Nikarudi tena, nikaweka mkono, nikakosa cha kuomba. Nikajikuta tu naomba katika Yesu. Katika Yesu nakuwekea uzima. Lakini naona uzima wenyewe hauingii. Baadaye nimemaliza pale, nikasikia sauti inaniambia rehema ya Mungu. Nikaja hapa nikamuongoza sala ya toba. Ongea sala ya toba, sema Bwana Yesu nakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu. Amen. Nikawageukia ndugu zake ambao ndo wanaomba pamoja na yeye. Ni dhaifu. Nikawaambia cha kuomba, msiombe kupiga mashetani wala wachawi wala mapepo, ombeni rehema ya Mungu iwe juu ya huyu mtu. Basi na wewe ombaga rehema, sawa? Sema sawa. Akasema haya, Mungu akutunze na kupenda.
Lakini najua anaondoka. Nikamwambia nakupenda. Sawa, nakupenda. Sema asante, asante. Na mimi nakupenda pia. Nikasema haya, nakupenda. Nikamwambia haya, nenda. Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, nasikia taarifa kaishaondoka. Hii inaonyesha kwamba kila mtu ataondoka. Sasa Pastor Kevu, umejuaje kama anaondoka? Si sikio la Mungu liko hapa. Nimekwambia wewe ni wazo la Mungu duniani. Unanielewa? Unanielewa? Unanielewa eh? Wewe ni wazo la Mungu duniani. Lakini mimi ndugu zake sikuweza kuambia kwamba ataondoka. Nikasema muombeeni tu rehema huyu. Rehema tu. Anaitwa nani? Wakataja jina, nikasema muombe rehema tu. Ukimwombea rehema ndio kumwombea rehema. Lakini amemkiri Yesu tayari. Ni salama. Atakaa kwenye maisha. Muombe Mungu sana akupe mwisho ulio mwema, asikupe mwisho mbaya. Yaani omba katika maombi ya kuomba, mwambie Mungu nisaidie niwe na mwisho mwema. Asikukute siku ambayo ya kuondoka kwako huko disco. Mwambie tu Mungu naomba unipe mwisho mwema. Huku ndani yako ukijijua kuna siku utafanya nini? Hakuna atakayedumu hapa. Kuna watu 2000, 2050 si kama watakuwepo. 2050 utakuwepo? Gonga na jirani yako mwambie 2050 utatoboa. Mwangalie tena usoni mwambie miaka 50 ijayo wewe utakuwepo kuanzia sasa. Utakuwepo? Na kama utakuwepo utakuwa kwenye hali gani? Oya, leo nataka tujifunze, lakini sasa ulichambue kusudi la Mungu ndani yako. Kuna mwingine hapo anasema nini hapo? Kuna 50 iko hapo, miaka 50. Wakati siku moja naangalia mambo ya serikali, wanasema bwana tutengeneze namna fulani ya budget ambayo itatupeleka miaka 50. Itengenezwe budget ambayo itaenda mpaka miaka 50. Unapiga hesabu hapo miaka 50. Nitatoboa wewe. Hiyo budget tunatengeneza kwa ajili ya kina nani? Ya watoto wangu. Mimi kwenye miaka 50 nitatoboa kweli? Saizi hapo una ngapi? 60. Mwingine hapo una ngapi? 40. Mwingine una ngapi hapo? Mwingine una ngapi? Lakini yote hiyo miaka ambayo Mungu ametupa ya kuweko ni ya kulitumikia kusudi lake. Na huku tukijua kuna siku tutaondoka. Yaani kabisa. Hiyo ukatae, ukubali, ufyeke mauti kama tutakavyoifyeka leo ya mwezi wa 8. Lakini siku ya kuondoka itafika tu, ambapo atakuwa urudi sasa, ushamaliza kazi. Lakini hatutataka uondoke kama hujakamilisha kazi uliyotumwa na Mungu wako kuifanya. Kwa hiyo ili uondoke lazima utimize kazi uliyotumwa. Pokea baraka ya kutimiza kazi uliyotumwa kufanya. Sema tena, nina kazi nimetumwa kufanya. Sasa kila mtu ana kazi amepewa. Mimi nimepewa na wewe umepewa. Kuna mwingine kazi aliyopewa amepewa kwa ajili ya taifa, kulinda usalama wa taifa. Yaani ndo akili yake iko hapo. Kuna mwingine kazi aliyopewa kutetea taifa. Kuna mwingine kazi aliyopewa kulinda jamii. Kuna mwingine kila mtu ana kaishu Mungu ameweka ndani. Kuna mwingine ni tabibu. Mungu amemleta awe tabibu, awe daktari, awe nesi, awe nani. Kila mtu Mungu amempa kitu kwa kufanya. Kuna mwingine Mungu ameweka uongozi. Kwa kila mtu ana kitu Mungu amewekeza ndani yake. Na kila mtu ametoka mbinguni amekuja duniani kuyatimiza makusudi ambayo Mungu alimtuma, na akishamaliza ataondoka. Pastor Kelvin ametoka mbinguni Amekuja duniani kuyatimiza makusudi ambayo Mungu amemtuma, akiyamaliza ataondoka. Na wewe umetoka mbinguni, umekuja hapa duniani kuyatimiza makusudi ambayo Mungu amekutuma kuyafanya hapa, ukimaliza utaondoka. Kwa kila mmoja ana ishu yake, kila mmoja ana kazi ambayo Mungu amemtuma. Leo naifungua hiyo kazi ambayo Mungu amekutuma kwa jina la Yesu. Kama kuna magonjwa na kuna balaa umewekewa ili ziwe sehemu ya kizuizi, ili zisitambulishe kwamba wewe umetumwa kwenye kazi hiyo, leo tunaondoa hayo magonjwa ili utimize mapenzi ya Baba uliotumwa kuja kuyafanya kwa jina la Yesu. Anayenielewa sema achia, niwe yule aliyetumwa. Kuna mtu ananielewa? Lakini kila mtu ataondoka, ila utaondoka vipi? Ndaondoka baada ya kumaliza kazi, ila kuondoka kupo. Kila mtu ataondoka. Ndio maana tunaambiwa duniani sisi tu wapitaji. Makao jeuri tu ni za muda tu, lakini sisi ni wapitaji, makao yetu ya kudumu ni mbinguni. Duniani sisi ni wapitaji, kujipodoa tu ni kwa muda tu, lakini sisi ni wapitaji, makao yetu ya kudumu ni mbinguni. Kwa nini wapitaji? Hapa tuna kazi. Kilichotuleta, kuna vitu tunataka tuvifanye hapa, na vile vitu ambavyo tunataka tuvifanye, ila tumetoka mbinguni. Haijalishi kwamba mimi nimetoka mbinguni, mimi mbona Mwaya, mbona mimi Mpogolo, mbona mimi Mbena. Aliyetoka mbinguni Mbena, aliyetoka mbinguni Mwaya, aliyetoka mbinguni ni Mpogolo, aliyetoka, wote tumetoka mbinguni, isipokuwa mahala ambapo tumefikia, kila mmoja kuna mahala ambapo alishushiwa. Kuna mwingine alishushiwa kwa Wabena, kuna mwingine alishushiwa kwa Wapogolo, kuna mwingine alishushiwa kwa Wanyakyusa, kuna mwingine alishushiwa kwa Wasangu, kuna mwingine alishushiwa kwa nani? Kila mmoja kuna mahala ambapo Mungu amemshushia, lakini amemshusha hapo kwa makusudi yake, kwa sababu ndani ya huyo mtu aliyemshusha hapo Mungu ana kusudi naye, Mungu ana jambo naye, Mungu ana sababu naye. Inua mikono, sema Baba, una sababu na mimi. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, najua una sababu na mimi. Ninaomba sasa makusudi yako yasiyozuilika yatendeke ndani yangu. Sema tena, makusudi yako yasiyozuilika yatendeke ndani yangu. Inua mikono, sema ee Bwana Yesu, makusudi yako yasiyozuilika yatendeke ndani yangu. Kuanzia sasa, yale mapenzi yako juu ya maisha yangu leo yazirike, leo yazirike, leo yazirike, leo yazirike. Sema ile sababu ya mimi kunileta hapa duniani leo izirike kwa damu ya Yesu. Sema wakati wangu umefika. Sema tena, wakati wangu umefika, ili kile nilichotumwa nacho kizirike, kizirike. Sema tena, kwa damu ya Yesu. Inua mikono, sema kwa damu ya Yesu. Sema wakati wangu umefika, kile nilichotumwa nacho kinatakiwa kizirike, kionekane, kionekane, kionekane. Rudia tena kwa kusema kionekane. Sema wakati wangu umefika. Piga kelele, sema wakati wangu umefika. Sema tena, wakati wangu umefika. Sema muda wa maandalizi tayari nimeandaliwa. Sasa ni saa ya kuanza kutimiza niliyotumwa kuyafanya. Leo pokea. Kuna watu watapokea leo. Leo kuna watu wataanza hatua. Leo hata waliocheleweshwa watajikuta wanapiga hatua. Leo kuna mtu utapiga kelele ambazo hujawahi pigwa, na zile kelele hazitaweza kuzuilika kwa sababu wakati wako umefika. Nilichotumwa nacho leo nikwambie, huu ni wakati wako sasa, ili Mungu ajitukuze ndani yako. Na ulia tena, huu ni wakati wako sasa, ili Mungu ajitukuze ndani yako. Anayenielewa anasema wakati wako umefika. Sema kila alichoweka Mungu, huu sasa ndo wakati wake. Sema tena, kila alichokiweka Mungu sasa, huu sasa ndo wakati wake. Hata kama mizimu imenizuia, majoka yamenizuia, hali ya ukoo imenizuia, umaskini umenizuia, sasa nachomoka kama mshale uliotoka mikononi mwa mwindaji. Na mimi natangaza chomoka, chomoka, chomoka. Huu ni wakati wako, wakati ambao Mungu sasa anataka kusheneze Kama fedha akupe pesa, kama biashara akupe biashara ndogo lakini iwe kubwa kwa muda mfupi, akupe ili sasa utimize. Wale waliotumwa kwa ajili ya kuwawezesha wanafamilia, ili uinuke wawezeshe sasa. Wale waliotumwa kwa ajili ya kuinua kanisa, ni saa yako utaliinua sasa, kwa sababu Mungu kuna jambo anaenda kufanya juu yako. Wewe sio wa kawaida. Hey. Nielewe dakika chache tu, dakika chache utaona huyu ataenda hapa, huyu ataenda hapa, huyu ataenda hapa, huyu ataenda hapa. Wale wengine walishabadilishwa kabisa, wamepelekwa ng'ambo ya Wagerasi, watakamatwa na nguvu ya Mungu, watapelekwa kule wanakotakiwa. Wale wengine wamewekewa magonjwa, anajikuta amekandamizwa kama amebeba magunia, atajikuta ni mwepesi, anatamani sasa kuyatimiza mapenzi ya Baba yule aliyemtuma. Umeshaandaliwa sasa, imeisha sasa. Sasa ni saa ya kuperform sasa. Yaani perform yako ianze kuonekana sasa. Namna yako sasa ianze kuonekana sasa. Namna yako ile original ianze kuonekana sasa. Wiki hii nilifundisha jambo nikasema muda wa maandalizi ili mtu kufikia kwenye kusudi lake huwa ni mrefu sana. Muda wa kutimiza kusudi lako huwa ni mfupi. Lakini katika ule ufupi waliokutukana kwenye muda huu wa maandalizi, waliokutengenezea tuhuma kwenye muda huu wa maandalizi, watakuja wanapiga magoti, wanatambaa, wanatambaa. Kuna mambo yanaenda kutokea, wanatambaa. Nasema tena, pokea unabii huu, wanatambaa. Ndio maana maneno yanasisimua mwili wako. Nasema tena, wanatambaa, kwa sababu maneno haya ni kweli, yanakuja kwako. Nasema watakuja wanatambaa, kwa sababu unakuwa ndo muda wako sasa. Hey. Mungu anataka alitukuze jina lake. Atalitukuza wapi? Ataitukuza ndani yako. Mungu anataka aiguse familia yako yote kwa pamoja. Ili aiguse, ataigusia wapi sasa? Ataigusa akiwa ndani yako. Mungu anataka nyumba iliyopotea kwa wazazi wako wewe ndio uirejeshe. Utairejesha vipi? Atakutumia wewe uwe na pesa ili urejeshe vyote vilivyopotea, na makusudi yake hayazuiliki. Hey. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Roho Mtakatifu akusaidie unielewe hapa. Roho wa Mungu tembea hapa, mfanye huyu anielewe huyu. Na wale uliowakusudia leo usimwache hata kidogo. Leo muinue, mtukuze, ili wokovu uanzie hapo. Wokovu uanzie hapo. Muda wa maandalizi ni mrefu sana. Muda wa kutimiza uliotumwa ni mfupi sana. Miaka mingine yote uliyotembea nayo ni miaka ambayo Mungu alikuwa anakuandaa. Hata kiongozi katika taifa letu lazima aandaliwe. Kuna kauli moja nimsikia Jakaya anasema, rais mstaafu anasema, kwa kweli nikiangalia CCM sijamuona hata mmoja anayeweza kufaa kuwa rais. Sijaona. Kwa nini? Nikiangalia huyu Bakari, huyu nani, huyu nani, ni kwamba bado hawajaandaliwa. Wanaona anayefaa awe huyu huyu kwa sababu ameandaliwa. Muda wa kuandaa ni mkubwa mno. Mungu kumtengeneza Kevi ni muda mrefu. Huyu Kevi ameandaliwa muda mrefu sana. Wewe umemwona leo, unamchukulia poa kwa sababu umemwona leo, Na mwingine uko naye, lakini Mungu ilimgharimu kumtengeneza Kevi wa namna hii kama wewe unayoiona. Muda wa kumwandaa mtu na Mungu akamtuma sasa yule mtu. Muda wa maandalizi ni mpana sana. Wakati unaandaliwa unapigwa mawe, unatukanwa, unabezwa, unaitwa majina mbalimbali, unatukanwa, unasuswa, unaachwa, kila namna unapigwa, lakini Mungu anakuandaa. Na yoyote aliyebeba kitu kikubwa, maandalizi yake huwa ni makubwa sana. Na wakati mwingine inamgharimu atukanwe kweli kweli. Wakati mwingine wale aliowasaidia wamgeuke ndo awe mwiba kwenye maisha yake. Lakini yote hiyo ni sehemu ya kuandaliwa. Wakati mwingine wale aliozaliwa nao wanamgeuka, lakini yote hiyo huko kwenye kuandaliwa. Yusufu wakati anaandaliwa alipigwa vita vibaya mno, hata akauzwa utumwani kwenye nchi ya ugenini. Kama leo unatolewa Tanzania, unauzwa moja kwa moja Iraki, ni kwamba unapelekwa mbali, lakini kumbe unaandaliwa. Nasema muda wako wa kuandaliwa sasa umeshatimia. Sasa ni saa sasa ya wewe kwenda sasa, na Mungu alitaka uwe na moyo huo sasa, ili uwe shujaa sasa, na Mungu alitaka uwe mkakamavu wa namna hiyo sasa, ili uweze sasa kufanya mambo makubwa na yale ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia. Wakati wake ni sasa. Kuna watu wakati wake ni sasa. Kuna watu mwezi huu ndio watakuwa wafanye. Kuna watu mwezi wa 8 ndio watakuwa wafanye. Nasema wewe sio wa kawaida. Wewe umeandaliwa. Mimi unajua mimi ni Mpare, haijalishi. Mimi Makonde, haijalishi. Mimi ni Mwaya, haijalishi. Mimi unajua niko, haijalishi. Wewe umetoka mbinguni, unasubiri wakati ili Mungu ayatimize makusudi yake aliyoyakusudia kuhusu wewe. Wewe umetoka mbinguni, haijalishi. Wewe umetoka mbinguni, umekuja hapa duniani, kuna makusudi ya Mungu nataka uyatimize hapa. Kuna falme za kipepo za ukoo wako unatakiwa uzichane chane, alafu uruhusu wokovu uingie pale. Ndio maana hata kwenye wokovu wako Mungu ameanza na wewe, kwa sababu Mungu anataka anze na wewe. Ameuona moyo wako na alikujua hata kabla misingi ya dunia haijakuwako. Alijua mtu wa namna ya kwako mwenye jina kama hilo ulilonalo atatokea, huyo ataleta maajabu duniani. Nasema pokea, wewe ndio utakayeleta maajabu duniani. Hebu sema fire. Yeah, kaparabasede. Ya karara hakate. Wakati unaandaliwa imetumia gharama. Nikwambie kitu, kuwa tu kama hivi imehitaji gharama. Na yoyote aliyeandaliwa kwa muda mrefu akichimoka ni hatari, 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 kwa sababu ameandaliwa kwa muda mrefu. Yoyote aliyeandaliwa kwa muda mrefu akichomoka ni hatari, ni hatari, ni hatari, kwa sababu ameandaliwa kwa muda mrefu. Kuna mtu yuko hapa, mwingine anatakiwa afanye matukio akifikisha miaka 40, mwingine 50, mwingine 60, ndio anatakiwa afanye jambo lake. Okay, mwangalie Rais John Pombe Magufuli hayati. Mwangalie jamaa kaingia tu, angalia namna alivyokwenda, angalia mwendo wake, sha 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 sha, mara hapa ti, mara madaraja ti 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 ti, mara hapa ti, mara hapa ti, mara ta, mara ti ti, mara hapa ti, mara madaraja hii, mara barabara hii, mara huko kwenye anakwenda spidi. Kakaa ndani ya utawala miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Baada ya mitano. Lakini angalia alivyoenda. Ukifika wakati wako hata muda wa kutulia haupo. Ninaamuru eka Ianze ndani. Ninasema heka heka ianze ndani. Nasema heka heka ya kuomba. Heka heka ianze, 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 ianze. Kwa sababu ni muda wako. Unatamani uguse hapa, unatamani uguse hapa, unatamani, ndio muda wako tayari sasa. Na mtu akikwambia tulia, mambo mengine afanye mtu mwingine, unahisi kana kwamba anaharibu. Ngoja niingie huko huko. Kwa sababu yale makusudi ambayo Mungu alikutuma tangu mwanzo unatakiwa uanze kuyatimiza sasa. Unaweza usinielewe, na mwingine kwa mkini labda ni mgeni wa injili kama hizi, ushazoea injili fulani, unaweza usinielewe sana. Lakini huwezi jua Mungu amekuleta na makusudi gani. Vumilia tu nielewe. Sema amen. Yamkini kuna mwingine huko kwa ajili ya pete. Uwe na amani tu. Lakini Mungu ana makusudi yake. Anapompoteza punda, anataka kuna mtu akamtie mafuta awe mfalme katika Israeli. Alikuwa kwa mtu mmoja asiyeelewa, alikuwa anaitwa Sauli. Mungu akapoteza punda. Sauli tafuta punda, kumbe Mungu alikuwa ana dhamira na Sauli. Alikuwa anataka Sauli aende kwa Sauli. Alichokijia kwa yule muonaji, alikijia kwamba nioneshe punda yuko wapi. Anafika kwa muonaji, muonaji aongei habari ya punda. Muonaji anaongea habari ya kwamba wewe ndiye mfalme katika Israeli. Yeye amejia nini? Punda. Kuna mtu uko mahali hapo umejia nini? Hiki. Lakini kinachoongelewa hiki. Unatamani kile ambacho umekijia kifanyike haraka umalize. Kumbe Mungu naye ana mpango wake. Kuna uvimbe anataka uondoe kwako. Kuna kansa anataka iondoe kwako. Kuna pressure anataka iondoe kwako. Kuna HIV ya kutupiwa uliotupiwa anatakiwa iondoe kwako. Kuna tumbo lako linataka lifunguliwe ili azaliwe mtoto wa namna ya kipekee ambaye atafanya mambo makubwa. Ninatangaza wanaonielewa pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Sema achia. Kila mtu ana namna yake. Mimi nakwambia haijalishi hata kama unatoka ukoo fulani, lakini umetumwa. Hata kama kwenu mpo 1 2 3 4 5, lakini wewe umetumwa. Nikuoneshe, nikupe kisa hiki hapa. Nikupe kisa hiki hapa. Nisikize kwa makini sana. Tuangalie mfano wa Yesu. Yesu ni Mungu, lakini ni mtoto. Alianza kuwa mtoto. Anatakiwa aanze kufanya kazi aliyotumwa na baba yake akiwa na miaka mingapi? 30. Lakini muda wote huu ni mtoto. Yuko nyumbani anafanya shughuli zake. Tuangalie kitabu kile cha Luka. Tuanzie hapa. Naomba unisikize kwa makini, aisee, Roho wa Mungu awe na wewe hapo. Kitabu kile cha Luka, ile Luka sura ya 2 mstari wa 21. Luka sura ya 2 mstari wa 21.
Imeandikwa, hata zilipotimia siku 8
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika.
Lakini huyu jamaa ametoka wapi? Ila anapita kwenye mfumo ule wa kibinadamu. Zilipotimia siku 8, siku 8. Tuanze upya. Siku, yani tangu azaliwe, hii ni siku ya 8.
Hata zilipotimia siku 8
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, akaitwa jina lake Yesu.
za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Siku 8 zimefika za kumtahiri, wanamtafutia jina. Tumuite nani? Tumuite nani? Wakbaru. Tumuite nani? Tumuite John. Tumuite nani? Tumuite nani? Linatafutwa jina kama la kwako lilivyotafutwa. Kuna watu waliitwa majina, una jina fulani la utotoni mwenyewe upendi hata mtu alijue. Gonga na jirani yako mwambie kwa mfano kama unapenda jina lile la utotoni, haupendi hata mtu alijue. Lile linaitwa kijijini tu. Huku mjini upendi kabisa lisikike, lakini unalo. Ukisikia majina ya watu walionayo unacheka. Hey, kumbe unaitwa Malwa. Kuna watu wana majina ya ajabu mpaka ukawaza, hey, ndio jina lako. Ni ile ile anado ya kutafuta majina. Kwa mfano Pastor Kevi alipozaliwa Akaanza kutafutiwa jina. Tafuta kweli kweli jina wazazi. Tafuta. Hii tumuite hivi, likagoma. Tumuite hivi, likagoma. Babangu alipoona sasa mbona kama mnatafuta majina hapo hamyapati, mwite Yesu. Wakamwambia wewe unakufuru wewe. Aitwe mtoto Yesu. Kwa hiyo Pastor Kevin anaitwa Yesu, kumbe ndo anatabiriwa. Kuna mitaa sasa nikipita vitoto vikiniona vinasema mama. Sehemu moja napita, katoto kamoja kananiona kakasema mama, mama Yesu anapita. Sasa wakati nahadisiwa naambiwa wewe ulikuwa unatafuta jina uitwe Yesu. Leo hii kumbe huyo baba alikuwa nabii. Mpige yule baba makofi, alikuwa nabii. No, linatafutwa jina aitwe nani? Litafutwe jina aitwe nani? Sasa likatafutwa jina huyu aitwe Yesu. Akapewa, ana jina. Lakini huyu ametumwa kutoka mbinguni. Amekuja ana kazi ya kufanya ila ana jina. Tusome mstari ule, sura hiyo hiyo ya pili, Luka mstari wa 42. Luka sura hiyo ya pili mstari wa 42.
Imeandikwa, na alipopata umri wake
Na alipopata umri wake amekuwa sasa ameongezeka.
miaka 12,
Hii ilikuwa ni siku ngapi? Siku ngapi? Naongea na watu hapa. Tunataka twende hivyo kwanza kidogo. Ili usiseme Bwana mimi nimetumwa kutoka mbinguni. Mbona mimi napika chapati? Ni wakati hujafika tu. Mbona mimi nauza vitumbua alafu nimetumwa eti kutoka mbinguni? Aliyetumwa kutoka mbinguni na wish kabisa anafanana kama labda Pastor Kevin kwa sababu anatuombea. Hapana. Hata wewe umetumwa, ila kila mmoja ana kipande chake. Haijalishi kazi unayofanya ndio ifute namna ya kutumwa, ni wakati tu hujafika. Wakati ukifika utatembelea ile ile njia ambayo Mungu alikutuma kuifanya. Angalia hapo, siku 8 anapewa jina kama kawaida ya tunavyofanya. Ule mstari wa 42.
Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Miaka mingapi hiyo?
12.
Ana miaka mingapi?
12.
Nani huyu mwenye miaka 12? Ni Yesu. Leo nataka tuwe hivyo. Yaani akili yako ichangamke, usikae tu kama ni mtu ambaye leo niko ibadani, nataka ibada ya kipindi kiishe. Baadaye huyu jamaa anaombeaga. Leo sasa kama kuna kitu tunakijadili, tunaangalia mfumo wa huyu Yesu. Yesu amefikisha miaka mingapi? 10 na ngapi? 10 na ngapi? 12. Sasa ilikuwa ni desturi kipindi cha sherehe, msimu wa sherehe, kuna mambo huwa tunayafanya. Anaendelea.
Na walipokwisha kutimiza siku wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma.
Anaitwa nani huyu?
Mtoto Yesu.
Nani?
Mtoto Yesu.
Mtoto Mtoto Yesu.
Yesu.
Ni mtoto lakini ametumwa. Ni mtoto Yesu lakini ametumwa. Nje ni mtoto, ndani Mungu anaishi. Anatembea ni mtoto, lakini huku kote ni mtoto, anaenda. Ana mambo ya kitoto, tunakwenda naye mtoto huyu.
Alibaki nyuma huko Yerusalemu.
Akabaki nyuma huko Yerusalemu.
Na wazee wake walikuwa hawana habari.
Ilikuwa ni siku ya sikukuu hiyo. Katoto kako pamoja na mama yake, mama wanafurahia wako, na baba Yusufu. Baadaye kamechoropoka. Kuchoropoka hapa wakaanza kukatafuta. Kamechoropoka katoto, lakini ndani amebeba wokovu wa dunia, ila ni mtoto. Tunaendelea tena.
Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa. Wakawa wakimtafuta katika jamaa zao.
Wanamtafuta katika jamaa, ina maana marafiki zao
na wenzao. Nao walipomkosa,
nao walipomkosa Wakarudi Yerusalemu
wakarejea Yerusalemu. huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni.
Siku tatu kupoteza mtoto unamtafuta we. Wa baba haleluya. Wa mama haleluya. Punga mkono hivi kama tuko pamoja. Siku tatu mtoto amefanya nini? Amepotea mtoto Yesu. Amepotea ndani ya siku tatu. Anaendelea.
Wakamwona hekaluni ameketi
Wakamwona hekaluni ameketi.
katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikiliza walistaajabu fahamu zake
Ila kana maajabu haka katoto.
na majibu yake. Na walipomwona walishangaa.
Na walipomwona huyu mtoto walishangaa.
Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta
Katoto Yesu kanasema, kwa nini mnanitafuta?
hamjui ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Amjui ya kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu? Ungekuwa wewe umekatafuta siku tatu, umekapata, afu kanajibu hivyo, wewe ninavyokujua ulivyo rohoni sana. Kipindi chote hichi alikuweje? Ni mtoto, ana matukio kama mtoto, anafanya kama mtoto, kana kwenda, kana misukosuko tu, kanaenda. Na ilifika wakati mwingine hata ndugu zake aliozaliwa nao wakawa wanamkebei, wanamshuku, wanamwambia maneno makali, lakini ndani yake ametumwa. Pamoja na kwamba ni mtoto, pamoja na kwamba ana familia, lakini ndani yake ametumwa. Hata wewe pamoja na kwamba kuna familia uliozaliwa, lakini ndani yako umetumwa. Kila mtu ndani yake ana kitu Mungu amemtuma nacho. Sasa kanaonekana ni katoto, anaonekana na anakuwa anakwenda, lakini ilipofika tu miaka 30 anaanza kudhihirisha polepole kile alichotumwa nacho, anaanza kufundisha. Tusome sasa, nikuonesha kwenye kitabu kile cha Marko. Marko ile sura ya 6 mstari wa 2. Marko sura ya 6 mstari wa 2.
Imeandikwa, na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi.
Na alipokuwa Sabato akaanza kufundisha katika sinagogi.
Wengi waliposikia wakashangaa,
Wengi waliposikia wakashangaa.
wakisema, huyu ameyapata wapi haya?
Huyu ameyapata wapi haya?
Na nini hekima gani hii
Na hii ni hekima gani alionayo?
aliyopewa? Na ni nani miujiza mikubwa hii inayotendeka kwa mikono yake? Huu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda?
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose? Baada ya kuwa sasa tayari kile alichotumwa kuja kukifanya kinaanza kudhihirika, anajikuta anafundisha, wagonjwa wanapona, wafu wanafufuka, walioonewa wanaachiliwa huru. Alafu namna ya watu wengi wakimsikiliza, wale waliokuwa wanamfahamu wakaanza kusema, huyu si mtoto wa fundi seremala? Alafu kwenye familia yao yuko mtu fulani, wanatajwa ambao amezaliwa nao, kwamba huyu si mtoto wa fundi seremala. Hii ni hekima gani alionayo? Hii hekima ameipata wapi? Hii nguvu hii ameipata wapi? Sisi tunamfahamu. Unaweza ndio ukawa unafahamika, lakini bado haizuii kwamba wewe hujatumwa kutoka mbinguni. Gonga na jirani yako mwambie, ni kweli unanifahamu, lakini bado haizuii. Mshike jirani yako mkono mwambie, mimi nimetumwa Bwana, nina kazi ya kufanya. Mshike tena mkono kwa nguvu mwambie, nimetumwa Bwana, nina kazi ya kufanya. Kamata mkono wake mwambie, nimetumwa Bwana. Sema tena, nimetumwa, nina kazi ya kufanya. Pamoja na kwamba una familia unayotokea, lakini bado una kazi ya kufanya. Pamoja na kwamba una ukoo na kuna watu uliozaliwa nao, nao wanakujua, lakini bado kuna kitu Mungu ameweka ndani. Kwa hii haizuii. Unaona Yesu anakwenda. Chote hiki kilikuwa ni kipindi cha kuandaliwa ili aje kutimiza. Kwenye maandalizi unaweza ukakumbana na mambo mengi, lakini yote hiyo unaelekea kwenye kusudi ambalo Mungu alikuwa amekukusudia. Unaweza ukakumbana na vitu vingi. Hapa anakumbana na watu wanaojitia wanamjua sana. Wanamwambia huyu si mtoto wa fundi seremala huyu. Na baba yake na mama yake tunamjua.
Ukisoma tena kitabu kile cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 50. Kuna kitu fulani mimi nataka leo kielewe na kikuingie kwa neno hili. Mathayo ile sura ya 13 mstari ule wa 50. 55, tuangalie 55. Tuangalie 55.
Imeandikwa, huyu si mwana wa seremala,
Wengine tena, huyu si mwana wa seremala?
mamaye si yeye aitwaye Mariamu,
Hao wanamjua mpaka mama yake. Mama yake si anaitwa Mariamu?
na nduguze si Yakobo
Na ndugu zake si wakina Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda?
na Yusufu na Simoni na Yuda?
Wanataja huyu si tunamfahamu huyu. Pamoja na kwamba wako wanaokufahamu, lakini bado haizuii kwamba wewe hujatumwa. Inua mikono yako, sema nimetumwa na kazi ya kufanya. Rudia tena, sema na kazi ya kufanya. Pamoja na kwamba kuna watu ambao wanakujua, lakini bado haizuii kwamba ndani yako Mungu hajaweka kitu. Huyu Yesu bado haizuii kwamba ndani yake Mungu hajaweka kitu. Mungu ameweka kitu ndani yake. Ni Mungu halisi huyu. Namuona yuko ni mwanadamu, anatembea kama wengine, lakini Mungu ameweka kitu kikubwa. Kuna watu unawaona ni wa kawaida, Mungu ameweka mambo makubwa ndani yao. Kuna watu unawaona ni watu wadogo wadogo, lakini Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yao. Kuna wengine Mungu ameweka uongozi mkubwa wa kuliongoza taifa huko ndani yao. Ninasema kuanzia leo hutaki kujidharau. Ni kweli maisha yanakupiga, hali ya hewa inakupiga, mazingira yanakupiga, watu waliokuzunguka wanakupiga, na familia uliotokea ni dhaifu sana kwa habari ya uchumi, lakini bado haizuii. Ilikuwa kwa familia aliyotokea Yesu ni dhaifu sana kwa habari ya uchumi, wanafahamika wote ni walanda mbao, lakini ndani kuna Mwokozi yuko hapo. Na mimi nasema ndani kuna Mwokozi yuko hapo. Nasema tena ndani kuna Mwokozi yuko hapo. Wewe sio wa kawaida. Inua mikono yako, sema jasusi la mbinguni liko hapa. Sema tena jasusi la mbinguni liko hapa. Sema tena jasusi la mbinguni liko hapa. Rudia tena, sema jasusi la mbinguni liko hapa. Sema tena mtu aliyetumwa yuko hapa. Na leo nafunguliwa, naenda moja kwa moja pale nilipotumwa. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kila kinachonizuia lazima kiniachie, niwe yule aliyetumwa. Hebu sema kwa mamlaka, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema kila kinachonizuia leo ondoka, leo ondoka. Sema tena ondoka. Kiri tena, sema ondoka. Sema kwa damu ya Yesu lazima niwe yule aliyetumwa. Baba yake tunamjua, Mama yake tunamjua, si mtoto wa Mariamu huyu? Ndio ameweza kutengeneza helicopter. Tunamjua, Ndio amekuwa mhubiri. Tunamjua, Ndio amekuwa waziri. Tunamjua, Na baba yake namjua, Na mama yake namjua. Si walikuwa familia kapuku sana ile? Lakini Mungu aliweka watu ndani ya hiyo familia. Tunamjua. Ndio ile alikuwa mama mkanga chapati pale, ana jina, ukitaka chapati nzuri unampata yeye. Halafu ndio humo ndani. Na huyo mtoto ndio ametokea hapa. Wako wanaojitia wanakujua, lakini hawakujui namna anavyotakiwa. Wewe kuna namna ulivyo kwa jina la Yesu. Huyo anayekujua anakujua kwa nje, lakini hajajua rekodi yako ya ndani. Leo pokea rekodi yako ya ndani. Leo pokea rekodi yako ya ndani. Na bado kitambo kidogo tu utakuwa yule aliyekusudiwa kuwa. Wewe sio wa kawaida. Gonga na jirani yako mwambie, ndio maana nilikwambia mara ya kwanza, laiti ungenijua ungetengeneza urafiki na mimi. Yaani ungekuwa unaniheshimu tu, ukiniona unasema chukua na ya soda. Wala njoo hata ukimaliza ibada unasema leo tunaenda kula pamoja. Laiti angekuwa anakujua, ukimaliza ibada anasema karibu na nyumbani. Gonga na jirani yako mwambie shida tu hujajua uko na nani. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Haleluya.
Shika mkono jirani yako mwambie, laiti ungejua nimezaa mtoto wa namna gani, ungejisogeza. Haleluya. Kama wangejua wewe ni mtu ambaye si wa kawaida, wangejisogeza. Lakini kwa sababu wanakuona ni wa kawaida, wanajua hata historia yako, elimu yako, wanajua namna ulivyosoma, wanajua CV yako yote, wanajua rekodi yako ya maisha, ila wamesahau kwamba ulikuwa unatengenezwa ili kuelekea kwenye ile hatima ambayo Mungu alikuwa amekukusudia. Nasema wewe unayenielewa leo utatoka kama ulivyoingia. Leo utatoka kama ulivyoingia. Haya. Sema fire. Pasua. Wanakujua wewe ni bodaboda, wanakujua wewe ni mwendesha bajaji, wanakujua wewe ni fundi seremala, wanakujua wewe ni mchoraji, wanakujua wewe ni mpaka rangi, wanakujua wewe ndiye mbeba zege, wanakujua kwa namna hiyo, wanakujua kwamba yule ndiye anayesimamaga kwenye malango, wanakujua kwa namna hiyo, lakini wanasahau yote inasubiria wakati. Ule wakati utakapofika na wakati utaongea, hata waliokudharau wakati utaongea. Leo tunatoa muda kwenye ulimwengu wa roho, muda uanze kuongea, uanze kuwa yule aliyetumwa na Bwana, uanze kuwa yule aliyetumwa na Bwana. Wewe sio wa kawaida. Ni wakati tunasubiriwa. Mwambie jirani yako usoni, mwambie kuna sehemu mimi naelekea, tuwe karibu. Natafuta mtu hapa anayenielewa hapa. Tafuta sana mtu anayenielewa hapa. Haleluya. Yuko anayenielewa apunge mikono kama yuko anayenielewa. Yuko anayenielewa ambaye usingizi haukamati kabisa. Yuko anayenielewa aseme amina. Leo ninatangaza Mungu aachilie nuru yake kwako. Mungu aachilie tufani ya baraka kwako. Nasema tena Mungu akakutambulisha kwa jina la Yesu. Wewe sio wa kawaida. Wanakujua nje tu. Wanajua kuelezea nje. Ndio yule, ndio yule, ndio yule, ndio yule, ndio yule, wanakuelezea hivyo, lakini hawakujui. Na wanakujua kwa namna ya matengenezo. Tusome kitabu kile cha Yohana. Yohana ile sura ya 7 mstari ule wa 3
Imeandikwa,
na ule wa 4.
basi ndugu zake wakamwambia,
Basi ndugu zake wakamwambia,
ondoka hapa uende Uyahudi,
ondoka hapa uende Uyahudi.
wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako.
Ndugu zake wanaongea maneno ya kebei. Tuanze upya. Kuna ndugu zako wanakuambia wewe si umeokoka? Umeokoka na hana njaa. Wewe si umeokoka? Umeokoka na lialia. Wewe si umeokoka? Umeokoka unafanya kazi za ndani. Wewe si umeokoka? Umeokoka dereva wa daladala. Waliookoka wanakuwa hivyo. Ndugu zake wakamwambia, wanamsema. Kuna mtu uko hapa wanakusema, hata kama wanakusema haizuii bado. Wewe umetumwa, nielewe, haizuii bado. Nasema tena, hata kama wanakutuma, wanakuita majina mabaya, haizuii bado. Wewe umetumwa. Waliotumwa mikono juu, sema sema haizuii bado. Haleluya. Tuko pamoja na Mungu. Turudie hapa, ndugu zake 1 2 3.
Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate
Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya.
kuzitazama kazi zako unazozifanya. Mstari wa 4. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri
Kwa maana hakuna mtu anayeweza akafanya neno kwa siri naye mwenyewe akataka kujulikana.
naye mwenyewe akataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu.
Ukifanya mambo haya basi toka nawe kajidhihirisha kwa ulimwengu.
Mstari wa 5. Maana hata nduguze hawakumwamini.
Maana hata ndugu zake hawakumwamini.
Mstari wa 6. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu.
Basi Yesu akawaambia, haujafika bado. Nini? Nini bado haujafika? Nasema nini bado haujafika? Yesu akamwambia haujafika bado wakati wangu. Ninasema wakati wako unakuja. Na Tafuta mwenye tabasamu, mwambie wakati wangu na ungojea. Kama watano hivi, mwambie hujafika bado wakati wangu. Nasema hivi, haujafika bado wakati wangu. Rudia tena sauti yako, sema hujafika bado wakati wangu. Sema wakati ukifika hata walionidhihaki watanielewa. Ninatangaza wewe uliyesimama, pokea wakati wa baraka, pokea wakati wa baraka, pokea wakati wa mambo mema, pokea wakati wa miujiza yako. Inua mikono, sema fire. Yeah! Kaa kidogo mwana wa Mungu, tunakwenda. Hey. Hey. Ay, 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 ay. Hey. Akawaambia haujafika bado wakati wangu. Sitaki kuondoka ondoka hapa eti nikaanza huu ni wakati wa kuwa tu kwanza hapa. Ila ukifika wakati wangu nitachomoka. Ukifika wakati wangu vyote vilivyokaa kushoto vitakaa kulia. Ukifika wakati wako kuna mambo upambani, hata namna ya kula utapambana. Utakula unachotaka, hautakula kile ambacho unapambana, utakula unachotaka kwa sababu ndo wakati wako. Ninatangaza huna sababu ya kukata tamaa, huna sababu ya kumwacha Mungu wako. Endelea kusubiri, wakati wako upo na wakati wako unakuja. Hata waliokudharau watakupigia magoti, hao wasioimba wimbo wako wataimba wimbo wako. Ay, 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 pokea wakati wako. Wacha tu wakudharau ili mradi usitoke kwa Bwana. Anayenielewa sema wakati wangu unakuja. Shida ni ule uvumilivu ndo hatuna. Nimekwambia hivi, muda wa maandalizi ni mrefu, muda wa kutimiza kusudi ni mfupi. Yesu anatoka mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Afanye makusudi hapo. Anakwenda tu. Tunaona shughuli ambazo mpaka wanakijiji walimjua kwa sababu alikuwa anamsaidia baba yake kulanda mbao, kutengeneza vitanda, viti. Ndio maana wakasema huyu sisi tunamjua, si mtoto wa fundi seremala. Na hata wengine ambao walitengenezewa makochi walisema huyu bwana alitutengenezea na sisi. Atajiiteje yeye ni Mungu na wakati ametutengenezea sofa letu? Utakuwaje wito hivyo? Ninasema hivi, sikiliza, watakuelewa tu wakati utaongea tu. Anayenielewa anasema wakati utaongea tu. Atakuwaje huyu? Huyu tunamjua, hata soma yake tu ni ya tabu, hata elimu yake si sawa. Atakuwaje huyu aende London huyu? Haiwezekani. Wakati ukifika lile pipa utalikwea kwa namna yoyote ile. Wakati ukifika Mungu atafanya mambo makubwa kwa namna yoyote ile. Wakati ukifika ile nchi uliyokuwa unaitazama, kuna wakati utaingia tu. Anayenielewa anafungua wakati wako. Nasema pokea wakati wako, wakati wa kuinuliwa kwako. Nasema wakati wako umefika. Leo Mungu amenipa neno nikwambie, wakati wako ni sasa, wakati wako ni sasa, wakati wako ni sasa, wakati wako ni sasa. Anayenielewa sema wakati wangu ni sasa. Hey! Leo kuna watu watafunguliwa hapa. Hey. Hey. Wamekugeuzia. Kuna mtu anafanya mambo mpaka unasema jamani, hivi we Mungu ulitaka mimi niwe hivi? Hivi we Mungu ulitaka niwe na mume huyu? Hivi we Mungu ulitaka niwe na mke huyu? Hivi we Mungu, hii ndio familia gani nimezaliwa? Mungu anasema subiri mwanangu, hakuna makusudi yangu ambayo yanazuiliwa. Ninalotaka nalifanya, ninalotaka nalitenda. Nasubiri tu wakati ufike, ufikishe ile miaka ambayo mimi sasa nilitaka nikuonyeshe kwamba wewe ni hodari. Hii yote ambayo kuna wakati unakwenda unapigwa kila kipigo. Wakati wa maandalizi hata kwenye kanisa Kuelekea mambo makubwa ni wakati wa kupigwa kwa kila kipigo. Unapigwa mpaka mnasema aisee, mimi ndo nakufa. Ndo tunakufa. Mbona tunapigwa ndo tunakufa? Afi mtu hapo. Unanielewa? Afi mtu hapo. Afi mtu hapo. Nasema tena afi mtu hapo. Kuna ngolo moja itapigwa na utajua Mungu anaishi. Nasema tena na utajua Mungu anaishi. Hata aliyepotea atakufuata. Mungu akafanya mambo kwenye maisha yako. Mungu akafanya mambo kwenye kazi yako. Mungu akafanya mambo kwenye maisha yako. Anayenielewa sema fire. Pasua. Era karabasi. Hey. Kuna wakati shetani anajua amekuangamiza. Mungu anasema sawa, we mpige unavyoweza, tuma mizimu kama unavyoweza, lakini wakati ukifika, ukiwadia ule wakati, utajua kwamba huyo aliwekwa ili awainue wengine na ili awaangushe wengine. Wewe Mungu amekuweka, kuna watu utawainua na kuna mizimu utaenda utaiangusha, kuna majoka utaiangusha, kuna mtandao wa kuzimu utauangusha, kuna roho inayotawala utaiangusha, roho ya mpinga Kristo utaiangusha, roho ya nabii wa uongo utaiangusha, roho ya kifilimasoni utaiangusha. Nasema wewe sio wa kawaida, wewe ni mashine ambayo inasubiri saa ya kuanza kutumia. Ubarikiwe mama, wewe sio wa kawaida. Ninaona Mungu anakuinua kwa viwango tena, anakupeleka utukufu mwingine tena, anakupeleka viwango vingine tena. Nasema wewe unayelia, futa machozi, simama na Yesu sasa, ataenda kukutetea. Wewe uliyekataliwa, wewe unayesemwa, wewe unayeshutumiwa, inuka tena ukauone wema wa Bwana atakavyokutendea hivi leo. Na wale maadui mnaowaona leo hamtawaona tena. Kuna wakati Mungu anakupitisha mazingira, unalala na njaa kwa sababu issue yako wewe ni kuja kusaidia watu. Unaelewa? Unalala na njaa. Mungu anataka ujue maumivu ya kulala na njaa, ili atakavyokuinua uje kumjua mwenye njaa. Kuna wakati mwingine ndoa, Mungu anataka uje kuwa mjenzi mzuri wa ndoa baadaye, uje kuwa mhubiri, mshauri mzuri wa ndoa baadaye. Unapita ndani ya ndoa, unapigwa mangumi ya kila aina, kumbe Mungu anakutengeneza. Kuna wakati mwingine unasikia napenda kuomba, napenda kuomba, napenda kuomba, napenda kujifunza kuomba, napenda kanisa la maombi makali makali, makali makali, kumbe Mungu anakutengeneza. Anasema hivi, nyota njema huonekana asubuhi. Hii ni asubuhi yako, nyota yako inaanza kuonekana. Hujanielewa? Hii ni asubuhi yako, nyota yako inaanza kuonekana. Ile mifungo unayofunga hujifungishi tu bure bure, ni Mungu anakuamsha kwa sababu ya mambo yajayo. Nasema wewe sio wa kawaida. Unaliombea taifa la Tanzania, hakuna hata anayejua unaombaga, hakuna hata anayejua unafungaga, hakuna hata anayejua unafunga kwa ajili ya taifa. Unaliombea rehema taifa, hakuna anayejua. Kumbe Mungu anakuandaa. Kumbe wizara ya mambo ya ndani inakutegemea wewe, sio wa kawaida. Hey. Kuna vitu unavifanya. Kuna wakati mwingine unaombea mchungaji. Baba Mungu, naomba kwa ajili ya mchungaji, baba yangu wa kiroho, namleta mbele zako. Leo nimefunga siku 3. Kumbe Mungu anakutengeneza. Unasema siku 3 naomba, nazima kila mishale, nazima kila uadui juu yake, nazima, nazima, nazima. Vile unavyoomba, kumbe wewe tu ni muombezi. Unakamata mwanao pale. Kuna mwingine unaombea Pastor Kevi, sio Pastor Kevi. Unaombea mtoto ndani ya tumbo lako. Unaombea huyo nabii anayetokea. Mungu amekupa picha ya Pastor Kevi tu, lakini ndani yako kuna mtu anatokea. Nayaona haya yanasirika leo. Nayaona haya yanasirika leo. Nayaona haya yanasirika leo. Raba baba shete tete. Kuna mwingine unaombea taifa, kumbe Mungu anakupeka uliombea taifa, kwa sababu ndani ya uzao wako kuna mtu Mungu amemwandaa, Kuna mambo unayafanya unajihisi tu napenda kufanya. Baba Mungu, nakamata taifa, naliombea taifa, naiombea nchi yangu pendwa. Kumbe namna Mungu anavyokupa moyo wa kupenda taifa, kumbe Mungu anakutengeneza kwa ajili ya majira yajayo. Kuna kitu kiko mbele yako kikubwa, ndio maana Mungu amekuunganisha na hilo eneo. Kuna mwingine kuliombea taifa hata ujisikii, lakini kuna mwingine Mungu amekuwekea issue hiyo. Kuna mwingine kuombea familia, Mungu amekuwekea issue hiyo, kwa sababu anajua wewe ndiye mwokozi wa hiyo familia. Nani ajuae kwamba ndani ya Yesu Kristo aliyekuwa juzi amekamata mbao anaranda pamoja na baba yake, ndiye aliyeleta wokovu wa dunia nzima, na yeye ndiye anayetawala misho na mianzo. Anayenielewa na mimi nasema, nani ajuae kwamba Mungu amekuweka wewe kwa ajili ya makusudi yake? Anayenielewa mikono juu, sema Baba. Rabababa shederebo sayararabo rikorobaba sekata. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Nikwambie, vinavyokukatisha tamaa hivyo hivyo visikukatishe tamaa, vione kwamba ni sehemu ya darasa. Ni kweli kuna mambo ya kutuumiza, yapo, yanajeruhi moyo, yanaumiza, unashambuliwa na matukio. Saa nyingine adui anakutumia mpaka wale watu wa karibu kabisa wanakushambulia, mpaka moyo unakufa ganzi. Unasema haki ya Mungu tena, na hapa siji kusaidia dada yangu wala mdogo wangu wala kaka yangu, saizi ndayajali mambo ya nyumbani kwangu. Unaanza kuyajali ya nyumbani kwako, kacha kacha kacha, baadaye unasikia kaka yako yuko hoi, unashtuka tena, unasema yuko wapi? Na juzi ulitoka kuapa. Wewe sio wa namna hiyo. Wewe kuna namna Mungu amekusuka. Wewe kuna namna Mungu amekusuka. Wewe sio wa kawaida. Kuna kitu Mungu ameweka hapo. Unanielewa? Inua mikono yako, sema Baba wa mbinguni, kuna neema kubwa umeiweka kwangu. Kuna uwezo mkubwa umeweka kwangu. Ningekuwa mimi ningesema, sema Baba wa mbinguni, kuna nguvu umeiweka kwangu. Kuna neema umeiweka ndani. Kuna upako umeniwekea. Mimi sio wa kawaida. Mimi sio wa kawaida. Inua mikono yako, wewe sio mtu wa kawaida. Simama pale ulipo, kuna kitu kinafanyika leo hapa. Umepigwa na kila hali. Umepigwa na magonjwa, pigwa na balaa, umepigwa na mikosi, roho za kukataliwa, roho za kuachwa, roho za kusalitiwa, maumivu mbalimbali. Umepigwa na matukio, umekuwa ni mtu wa matukio. Maisha yako hayanaga amani. Ni vipindi ambavyo unaandaliwa. Yakaparamashana Inua mikono yako juu, sema Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, wewe wajua sababu, wewe unajua sababu kwa nini haya nayapitia. Wewe unajua sababu kwa nini haya nayapitia, lakini ninachojua makusudi yako hayazuiliki, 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 hayazuiliki. Sema Baba wa mbinguni, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Inua mikono yako, nguvu ya Mungu inaenda huko kwako. Yes. Leo nilichotumwa kikubwa ni kuambie neno hili. Muda wa kuandaliwa umeisha. Ni muda wa Mungu kulitukuza kusudi lake.
Aliloliweka ndani yako. Na kwa unyenyekevu ulio nao, kusudi la Mungu linazidika. Kusudi la Mungu linazidika. Wako wanaojua ndio mwisho wako, wanasema saizi amefifia, wanasahau ndio muda ambao Mungu sasa anataka kufanya jambo. Mungu anawakusanya ili waone vyote, waone, waseme amefifia, amefifia, saizi amechoka, saizi amekuwa yule, saizi hata nguvu yake imepungua. Lakini wanasahau Mungu anakutengeneza kwa ajili ya kesho yenye nguvu, kwa ajili ya kesho yenye uweza, kwa ajili ya kesho yenye tufani ya baraka. Inua mikono yako, sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema juu ya maisha yangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema juu yangu, na aliamsha kusudi la Mungu lililoandaliwa ndani ya maisha yangu liamke sasa kwa damu ya Yesu. Sema nauamsha ule moyo wangu ulioandaliwa kwa ajili ya kazi, na uagiza uamke sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ile saa ya Mungu wangu kujitukuza imewadia, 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 imewadia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema tena, kwa damu ya Yesu. Sema nafungua njia ya baraka yangu kuanzia sasa kwa damu.